Sent you to a doctor to get rid of that mess.
And I am so sorry, sorry, Michael.
Leo nakuletea recap ya movie ambayo inaitwa Redeeming Love. Kutana na jamaa anaitwa Michael. Huyu mchizi alikuwa mkulima mzuri tu miaka ya 1850. Hakuwa ameoa na kila siku ilikuwa ni lazima kuingia shambani na kufanya kazi zake za kilimo kama kawaida. Sala zake kila siku ilikuwa ni kumwambia Mungu ampe mwanamke mwenye umbo zuri, mrembo wa sura na kila kitu. Halafu akawa anamalizia Mungu, najua aina mwanamke ambaye nampenda. Ukiachana na yeye, upande wa pili tunakutana mwanamke anayejulikana kwa jina la Angel. Huyu alikuwa mrembo kuliko wanawake wote waliokuwa wakiishi katika mji wa Paradise huko California nchini Marekani. Sasa kuna mwanamke mmoja alikuwa akimlea huyo Angel kwenye maisha ya ukahaba. Alikuwa na dangora kubwa lililokuwa na wanawake wengi na kila mwanaume kwenye mji huu alikuwa akimtaka Angel. Kulala na Angel haikuwa rahisi, kwani ilikuwa ni lazima ucheze bahati nasibu ya namba, na unapofanikiwa basi unakwenda kulala naye kisha unalipa adhabu. Kumbuka miaka hiyo hakukuwa na pesa. Sasa siku moja Michael akaamua kwenda mjini kupeleka nafaka kama ilivyokuwa kawaida yake. Alipofika huko macho yake yakatoka kwa msichana aliyotokea kumpenda kweli, yani aliona kama vile Mungu amejibu maombi yake. Akamuuliza jamaa yake, akamwambia mwanamke huyo aliitwa Angel ni kahaba aliyekuwa akijiuza. Michael akasema sikubali, lazima nikaonane naye na kumwambia nampenda sana. Siku hiyo akaamua kukata tiketi na kwa bahati nzuri akashinda na hivyo kuingia chumbani kwa Angel. Msichana huyo akamwambia alale na kufanya naye mapenzi kama kawaida. Michael akakataa na kumwambia kufika hapo kwa ajili ya kufanya naye mapenzi, bali alifika hapo kwa ajili ya kutaka kumuoa. Angel akushangaa kwani mwanaume hakuwa wa kwanza, kulikuwa na wengi ambao walimwambia hivyo. Akamsisitiza aende kitandani akafanya naye mapenzi, lakini Michael hakutaka kufanya hivyo. Angel akaamua kumfukuza. Michael akaondoka ila kutaka kukubali. Baadaye tena akakata tiketi akashinda, akaamua tena kurudi mle chumbani kama kawaida yake, akamwambia Angel kwamba anataka kumuoa. Wakakaa na kupiga story mpaka muda wake ulipokwisha akaondoka. Sasa hapo Angel kidogo akaanza kumzingatia jamaa. Sasa hii movie inaanza kuangazia maisha ya huyo Angel. Alikuwa mtoto nje, yani kulikuwa kuna jamaa sana mwanamke wenje, baadaye akaamua kumwacha mamake Angel ambaye alianza kuumwa mpaka kufariki dunia. Angel alichukuliwa na kuanza kuishi na mwanaume mmoja ambaye naye baadaye akauawa na kuchukuliwa na mwanaume mwingine na kuanza kumlea. Hapo ndipo akajiingiza kwenye biashara hiyo. Siku moja Angel akapokea mgeni, mgeni huyo akampenda na kwenda kufanya naye mapenzi. Baadaye anapokuja kumhadithia historia ya maisha yake, jamaa anagundua kwamba ni binti yake, hivyo akaamua kujinyonga. Angel anakimbia mjini na ndipo anakwenda huko kwenye danguro na kuanza kufanya mapenzi na wanaume wengi kwa kuuzwa na mama ambaye alimpokea. Baadaye Michael anaamua kurudi pale mjini na kumtorosha Angel na kwenda naye kijijini kwake. Mwanamke huyo kila alipotaka kunyanduana na Michael, Michael akawa anamwambia kwamba muda wa Mungu bado. Baadaye anaamua kumuona kuwa mke wake, hapo ndipo anaanza kunyanduana na kupata mtoto mmoja wa kiume. Ni moja ya filamu nzuri sana, ni mafunzo, na kama unapenda kutazama filamu basi ongeza kwenye mafaili yako. Mtambo wa Gongo DJ namaliza kama ifuatavyo. Ukimchekesha shetani nyumbani kwako atakufedhesha ukweni.
Yeah. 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 Yeah.